Kuanzisha biashara.
Je, umewahi kuwaza maisha yako yangekuwa vipi iwapo unakuwa katika hali ambapo unafanikiwa kupata shilingi 20,000 kwa kila siku, ambayo hiyo ni sawasawa na 600,000? Sijui ingekuwaje hali kama hiyo.
Leo katika How to Start Business Channel sitakuambia nadharia. Nitakupa orodha ya biashara 7 za nyumbani ambazo zimethibitika kufanya kazi Tanzania. Na nitakupigia hesabu hapa hapa uone jinsi unavyoweza kufikisha hiyo 20,000 faida kila siku. Kama wewe ni mhitimu wa chuo au unatafuta side hustle, yani kazi za muda, video hii ni kwa ajili yako. Hakikisha una subscribe na twende tukahesabu pesa.
Sasa kwa faida yako tu, leo nitakupa biashara au nitakueleza biashara 7 ambazo unaweza ukafanya na ukafanikiwa kupata shilingi 20,000 kila siku, ambao ni sawasawa na shilingi 600,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kuwa nami mpaka mwisho uone jinsi unavyoweza kutengeneza pesa kiasi hicho. Sasa hebu tuanze na biashara ya kwanza ambayo inahusu upikaji wa chakula na vitafunwa, au wengine wanasema vitafunio. Hii itakuwa inahusu nini?
Hii biashara ya chakula haiwezi kufa. Watu lazima wale. Unaweza kupika vitumbua, chapati, maandazi na hata chakula cha mchana na kuuzia majirani au mafundi walioko jirani na hapo ulipo. Sasa hebu tuangalie hesabu ya faida. Ili upate faida ya shilingi 20,000, unahitaji kuuza sahani au vifurushi vyenye faida ya shilingi 500 mpaka 1,000. Ukipata wateja 20 hadi 40 tu kwa siku, tayari umeshapiga hesabu yako. Asubuhi ukianza na chapati 50 kwa faida ya shilingi 400 kila moja, tayari hapo una shilingi 20,000 yako mfukoni kabla ya saa 4 asubuhi.
Biashara ya pili ni uanzishaji wa duka dogo hapo hapo nyumbani kwako. Wengine wanaita duka la mangi au wengine wanasema la Mpemba. Sasa hii nayo iko vipi?
Hapa hatuzungumzii duka kubwa la jumla. Nazungumzia vile vitu vidogo vidogo vinavyohitajika ghafla nyumbani. Vitu kama sukari, vocha, chumvi, sabuni na hata pipi. Sasa hebu tuangalie hesabu ya faida. Kwenye rejareja faida ni ndogo, wastani wake ni kama kati ya asilimia 10 mpaka 20. Hivyo hapa siri ni mzunguko. Ili upate faida 20,000 lazima uuze bidhaa za haraka sana. Ukijenga jina mtaani kwamba kwako haukosi kitu, mauzo ya 150,000 kwa siku yanakupa faida ya shilingi 20,000 bila shida.
Biashara ya tatu ni wakala wa simu. Hii nayo imekuwa maarufu, isipokuwa tu lazima uelewe mbinu ya kufanya ili ufanikiwe. Hii sasa iko vipi?
Biashara ya wakala wa simu unaweza kuifanya dirishani kwako. Huduma za kuweka na kutoa pesa ni muhimu sana mtaani. Sasa hebu tuangalie hesabu ya faida. Komisheni zinatofautiana, lakini tuseme wastani wa kamisheni ni shilingi kati ya 200 hadi 1,000 kwa muamala kulingana na kiasi. Ukihudumia watu 20 hadi 30 kwa siku wanaotoa na kuweka pesa na ukajumlisha faida ya kuuza vitu kama luku na ving'amuzi, hiyo 20,000 inatimika mapema sana.
Nne ni usindikaji. Unaweza ukasindika vitu kama mafuta ya alizeti, lakini pia unaweza kufanya biashara ya karanga na kadhalika.
Hapa naongelea kutengeneza juisi za matunda Au kukaanga karanga na kufunga kwenye vifungashio vizuri. Sasa hebu tuangalie hesabu za faida. Chupa moja ya juisi ya milimita 300 inaweza kukupa faida ya shilingi kati ya 300 hadi 500. Ukisambaza chupa 40 tu kwa siku kwenye maduka ya jirani au watu wanaopita, hesabu yako imetimia. Karanga ndio rahisi zaidi kwa sababu pakti 50 za jerojero zinakutoa kimasomaso.
Tano ni biashara wengine wanaita fundi cherehani ya kushona. Hii nayo iko vipi? Ukikaa vizuri hapo unatengeneza pesa pia.
Hii biashara ya ushonaji au wengine wanasema hata ya fundi cherehani, hasa inahusu marekebisho, yani repair, kufupisha suruali, kubana magauni au kuweka zipu. Hii inahitaji ujuzi kidogo, lakini inalipa sana. Sasa hebu tuangalie hesabu ya faida. Kupunguza suruali moja au kubadilisha zipu ni kati ya shilingi 2,000 hadi 5,000. Unahitaji wateja 4 hadi 6 tu kwa siku wa kufanya marekebisho, yani repair, ili upate 20,000 yako. Hii ni biashara yenye nguvu kazi kubwa, lakini mtaji ni mdogo.
Sita ni uuzaji wa mboga na matunda au wengine wanasema genge. Sasa haya mambo ya genge nayo yatakutengenezea pesa kwa namna gani?
Kuhusu genge, unachotakiwa kufanya ni kununua bidhaa sokoni kwa jumla, kwa hapa Dar es Salaam maeneo kama ya Ilala au Mabibo na kadhalika, na uje uuze rejareja nyumbani. Watu wanapenda vitu fresh karibu na milango yao. Sasa hebu tuangalie hesabu ya faida. Fungu la nyanya au mboga lina faida nzuri. Ukiweza kuuza bidhaa mchanganyiko zenye thamani ya shilingi 50,000 mpaka 70,000 kwa siku, faida yake 20,000 inapatikana kirahisi sana, hasa ukizingatia matunda ambayo yana marjini kubwa sana ya faida.
Biashara ya saba ni mambo ya kidigitali. Kama una smartphone yako na unaelewa mambo ya kompyuta, unaweza ukafanya biashara. Hii ni biashara nayo nzuri.
Hii biashara ya kidigitali inapendwa sana na vijana wasomi. Ni huduma ya kidigitali. Hapa ninaongelea mambo kama ya kutengeneza au kuandika CV, kusaidia wanafunzi wa vyuo kutype kazi zao. Pia mambo ya graphic design ndogo ndogo zinafanyika, au kusimamia mitandao ya jamii ya wafanyabiashara wengine. Sasa hebu tuangalie hesabu ya faida. Kuandaa CV nzuri moja ni shilingi 10,000 hadi 15,000. Ukipata wateja wawili tu kwa siku umemaliza kazi. Au ukipata kazi ya kutaipu yenye kurasa 20, hiyo ni pesa taslimu unayoweza kuingiza ukiwa umevaa bukta chumbani kwako.
Nimekwisha kueleza biashara saba ambazo unaweza ukafanya na ukajihakikishia kupata angalau 20,000 kwa siku, sawa na 600,000 kwa mwezi. Sasa kilichobaki ni wewe kuchagua ipi unafikiri unaweza ukaanza nayo. Sasa kabla sijamaliza, naona nina wito hapa naotaka kukupa, nisikilize kwa makini.
Sasa kati ya hizi biashara saba, ni ipi unaona ni rahisi zaidi kwako kuanza nayo wiki hii? Niandikie kwenye comments hapo chini, na kama una swali lolote la ziada uliza hapo nami nitakujibu. Lakini usisahau pia kulike hii video na kusubscribe kwa ajili ya mbinu zaidi za biashara ambazo nitakupatia. Na mimi ni mtangazaji wako wa vipindi vya Tan Business Channel Online Television pamoja na How to Start Business Channel. Ninaitwa Ali Mwambola. Asante na karibu tena.
Kuanzisha biashara.